Muda mrefu sana Watanzania wametamani kuona serikali inafanya uwekezaji mkubwa katika ziwa hili, kwa sababu ndo namna pekee na ya uhakika ya kufikia Kongo. Sasa leo nimetembelea kampuni yetu ya meli kama nilivyosema, MSCL. Nimekutana na meneja wetu hapa pamoja na timu nzima, captain na wengine. Nimepita kuona meli zetu na shughuli zinazoendelea. Kama mnavyofahamu, tulisaini mkataba hivi juzi, mkataba wa kukarabati meli yetu maarufu kwa hapa Kigoma, meli ya MV Liemba. Hii ni meli kipenzi kwa wanakigoma. Yaani kama ukigusa meli hii umegusa uchumi wao, umegusa maisha yao, umegusa shughuli zao za kila siku. Na meli hii ilipata changamoto ya kwamba imechakaa, wakawa wanawaza itakuwaje, lakini serikali ya CCM chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ikaamua kuweka fedha, na tumesha saini mkataba mwezi huu wa kukarabati meli tatu, mbili za Victoria na hii hapa ni ya tatu. Kwa hiyo ukarabati wategemea utaanza muda sio mrefu, kwa sababu sasa angalau yule aliyepata kazi anafanya mobilization ya material ili angalau pengine Januari aweze kuanza, na tunategemea ukarabati huo usichukue zaidi ya mwaka mmoja ili kazi ianze katika ziwa hili, wananchi waendelee kupata huduma. Lakini pia tumetembelea meli yetu MT Sangara. Hii inabeba mafuta ya aina mbalimbali, inabeba petroli, inabeba diesel, inabeba na mafuta ya taa. Hii yenyewe wakati nakuja Mheshimiwa Waziri Mbarawa alinipigia akaniambia nenda ukawaagize. Narudia, wakati nakuja Mheshimiwa Waziri Mbarawa akaniagiza nije nitoe tamko kwa wanaosimamia ukarabati huo, meli hiyo ikamilike mapema mwakani. Yaani kwa maana ya kwamba ukarabati wa meli hiyo ukamilike angalau kama mkichelewa mwezi wa 4 au wa 5 mwakani. Mheshimiwa Waziri ameniambia amepigiwa simu nyingi na wananchi na wafanyabiashara wanataka kuona meli ikianza kufanya kazi. Lakini pia nimetembelea meli yetu ya Mwongozo ambayo hapo awali ilikuwa inaanza kukosa stability kutokana na pengine kwamba mzigo unakuwa ni kidogo. Tunategemea meli hii, wenzetu wataalamu wa chuo cha bahari wanafanya tathmini kujua ni kiasi gani kinahitajika. Ninawataka wakamilishe mara moja, walete mapendekezo serikalini ili tujipange namna ya kuanza pia ukarabati wake. Tunategemea ukarabati huo utakuwa mkubwa sana tofauti na hizi meli mbili. Lakini pia nimetembelea leo kiwanda cha mahali ambapo tutajenga kiwanda cha kujenga meli au kutengeneza meli, kutengeneza na kukarabati. Na huu ni mkataba uliosaini pia mwezi huu, ambapo sehemu hiyo, kwa sababu ninyi mnafahamu ukijenga meli kwenye bahari ya Hindi unaweza kuitengeneza Ulaya na ikasafiri mpaka hapa, lakini huwezi kutengeneza meli ya ziwa Tanganyika alafu kasema utaibeba kichwani au kwenye gari, haiwezekani. Kwa lazima utengenezee hapa hapa. Ndio maana serikali ya awamu ya sita imeamua kuweka kiwanda ambacho mataifa jirani na sisi wenyewe tutakitumia kwenye kujenga na kukarabati. Lakini pia nimepokea mpango wa kuanza ujenzi wa meli mpya ya mizigo itakayokuwa na uwezo wa kubeba tani 3,500 na yenyewe itakuja kwenye ziwa hili Tanganyika. Ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepitisha takriban trilioni 1 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa meli mbalimbali katika maziwa makuu, Ziwa Tanganyika likiwa kinara, Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa yakiwa ni maziwa muhimu zaidi pia kwa uchumi wa taifa letu.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri. Tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu.
Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Aida Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Pigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.